Asante sana kwa mchango wa mawazo mazuri. God is good, nimekuona Geoffrey, ila nilikuwa nataka nimpe TL alafu nije kwako. Karibu sana TL.
Asante sana. Nimeamka mapema leo nikacheki cheki mitandao na nini kuangalia yanayojiri. Nakumbuka jana tulikuwa hapa tulipewa taarifa ya progress ya mipango ambayo tulikuwa tumepanga hapa au tumeshirikiana na wenzetu akina Dr. Slaa, mwanasheria Mwabukusi na Mdude Nyagali na wengineo kwa ajili ya kuandaa mikutano. Kapewa taarifa jana. Sasa Dr. Slaa alitupa taarifa kwa njia ambayo ni ya hekima na ya kidiplomasia sana, lakini leo nimeangalia angalia kwenye mitandao, picha ambayo inaonekana huko sio nzuri sana. Labda kabla ya kusema niseme jambo moja hivi. Kwa mfano, zamani nilipokuwa mtoto wa sekondari nilikuwa nafundisha Bible wanafunzi wenzangu. Usiniambie niliwezaje kufanya hivyo, na nikagundua njia nzuri ya kuweza communicate vizuri ni kuzungumza kwa mfano. Kwa hiyo naomba leo nilijijengea uwezo mzuri wa kuzungumza kwa mifano. Sasa naomba leo nizungumze kwa mfano ili niweze kueleweka. Unaweza ukawa una rafiki yako mzuri sana na mnaelewana vizuri na wote mna nia mamoja, hamna nia ya kuelekea sehemu tofauti, mna nia mamoja na vision moja. Na akawa na gari siku moja akakwambia, ukiwa na tatizo lolote, ukihitaji gari njoo ukachukue kwa ajili ya shughuli zako. Sasa siku moja ukawa labda umealikwa mahali ukashindwa, ukaenda kumwazima rafiki yako gari akashindwa kukupa. Kwa nyuma alikuwa kuna tatizo lolote anakupa. Sasa siku hiyo akashindwa kukupa, ukashindwa kwenda kwenye ile hafla ulioalikwa, ukaulizwa kwa nini, ukasema nilikosa usafiri, ukaulizwa ilikuwaje, ukaelezea tu kwa nia nzuri na ukaelezea kwa nia nzuri bila kulaumu yeyote yule kwamba unfortunately nilikuwa nimemuomba brother Marandu aniazime gari yake akawa hakuweza kunipa au mpaka dakika za mwisho mwisho alikuwa hajanipa majibu ya kueleweka. Sasa yeye hajakuelezea shutuma zozote wala hajaonyesha malalamiko yoyote, na yeye mwenyewe binafsi haja conclude. Wewe mwenyewe ukatoka hapo na kulaumu Marandu mbaya sana, kafanya hivi kafanya vile. Inawezekana ni kweli, lakini vile vile sikiliza hii story. Inawezekana ukawa huna information ya kutosha kuwa na haki ya kuzungumza yote hayo, halafu ukawa umevuruga urafiki wa wale watu wawili, kwa sababu inawezekana Marandu ambaye alikatalia gari au ambaye hakujua, hakuwa na kwenye position ya kutoa jibu la kueleweka, mke wake na binti yake wote walikuwa wanataka hiyo gari siku hiyo. Au huyo Marandu alipewa taarifa ambayo sio ya kweli na watu wabaya kwamba gari yako wakati ulipompa fulani mara ya kwanza alilifanyia hivi na hivi na hivi, au tulimuona akiwa amepakiza watu hao na watu ambao sio wazuri. Au unaweza kukuta kuna kitu chake alikuwa ameweka kwenye gari, watu wengine wakakichukua, lakini wewe ulivyorudisha hujui hili wala lile. Alipokuwa hakukiona kadhani wewe umefanya uzembe, umepoteza kitu alichokuwa amekiweka kwenye gari. Au umelikwaruza mahali ukalirudisha bila hata kujua, ukampa tu akaona kwamba ulifanya negligence na ukujali kwamba umelikwaruza na ukumpa taarifa. Au unaweza ukakuta ndio huo ugomvi wa mke wake na binti yake, wote wanataka hilo gari siku hiyo. Kwa hiyo hajui adili na nani, adili na mke, adili na binti anayelitaka, au adili na wewe rafiki. Kuna a lot of unknown kwenye maisha ya dunia hii, unless kama ni mtu ambaye kabisa unajua kwamba hawa ni watu waovu. Kama una mtu ambaye mnajua mna malengo sawa, uwe makini sana what you speak against those people. Nilikuwa nataka kusema hivi kwa sababu jana Dr. Slaa alitupea taarifa na akawa makini sana kutuambia yeye hajashutumu Chadema wala nini, lakini nimeona kwenye mitandao watu wanaandika mambo ya ovyo ovyo mengi sana. Wanaweza kawa sahihi, wanaweza kawa wrong, but is it necessary? Is it necessary? Sisi kama Sauti ya Tanzania, kuna siku moja nilisema hapa, we need to know our place. Sisi ni forum very effective, very significant, ambayo tumekuwa tukizungumzia masuala mbalimbali ya taifa la Tanzania, but also we are just a forum.
Not a political party, not a registered organization, not any organ with a legal mandate kufanya chochote. Tunaweza tukafanya kitu chochote kule Tanzania, lakini lazima tutumie watu ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao, kudharauliwa au kusemwa vibaya au kutishiwa, kama kina Dr. Slaa, kina Mwabukusi na wengineo, na wakati mwingine hata taasisi ambazo tunakubaliana na sisi. So we need to define ourselves, ni watu wa namna gani, na kuwa makini sana, be humble. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba sisi tumeshakuwa kama State Department au ni taasisi gani sijui ambayo ni very powerful, sisi sijui ni kitu gani, sisi sijui ni nini. We are just a forum kama hivyo Maria Space na wengineo. Trust me, hamtanipenda kwa sababu au mtafurahia ninachosema, but that's the truth. Ndio if that was not the fact, tusingekuwa tunajaribu kwenda kuomba watu affiliate. So we need to know our place, otherwise tutajikwamisha na tutakwamisha hata safari nzima ya kudili na kufight a big picture ya kutaka kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi ya heshima, ya uhuru, ya haki na ya utawala wa sheria, kwa sababu if tukivurugana, na sio tu sisi, ningekuwa naongea na watu wa Chadema ningeongea the same thing. Tukivurugana, at the end of the day hakuna atakayepata faida yoyote. Nimalize tu kwa hilo. Kingine ambacho ningeweza kusema ni kwamba shida sisi wa Tanzania, sasa achana na masuala yetu kama Wasaudi wa Tanzania, sasa shida ya kwetu sisi wa Tanzania na hata wengine wengi wanao fight kwa ajili ya haki na nini, tunakuwa sana tumezoea yale ambayo tumeyazoea siku zote kuyafanya. Wakati mwingine mazoea ni kilema, wakati mwingine kinachojulikana na kuonekana siku zote kinaweza kisiwa ukweli. Nitawapa mifano michache. Hakuna absolute truth. You have to be wise, very wise, kuelewa dunia inavyokwenda. Otherwise, nitawapa mifano mingi sana kama mtanivumilia leo. Hata mahesabu yenyewe, hata mathematics sometimes is not absolute truth. Ukiambiwa 5 divided by 2 ni 2.5, that can be true kama unazungumzia kilo ya sukari, kama unazungumzia kikombe cha vikombe vya juice. But if you are talking about ng'ombe, ukisema 5 divided by 2 si 2.5, kwa sababu hakuna ng'ombe nusu, unazungumzia ng'ombe wawili na nyama. And also kuna msemo unaosema simba ni mfalme wa nyika. But I can challenge every one of us today. Mimi niko tayari kutoa dola 1,000 kwa yoyote ambaye ataniambia na nakwambia simba sio simba, mfalme wa nyika sio simba. Who is a really mfalme wa nyika? I'm pretty sure. I'm pretty sure hata nikitoa dola 1,000 dakika hii na mbele ya washahidi wote kwamba haraka haraka mtu aniambie na nimpe hiyo pesa, hakuna atakayeniambia kwa sababu tumezoea uongo. But I'll tell you for free, simba wa nyika ambaye mara nyingi anakuwa ignored na akitokezea everyone should go, anakimbia, ni nyuki. Nyuki anaogopwa na simba, nyuki anaogopwa na tembo, nyuki anaogopwa na faru, nyuki anaogopwa na kila mnyama wa nyikani. But tumezoea uongo kwamba simba ni mfalme wa nyika, na ndivyo hivyo hivyo katika mbinu zetu we need to understand. Sio necessarily that what we think is impossible ni kweli ni impossible. Sio necessarily that those who we think they are powerful, that is true that they are powerful. It's not necessarily true. Nikiwapa mfano, CCM kukiwa na uchaguzi, wanavuruga uchaguzi, wanaiba uchaguzi. But guess who they use? Sio hao wanaotembea na mabunduki necessarily. Wanaowatumia technically kuvuruga uchaguzi ni wakurugenzi, madidi. Hebu jiulize, ambaye unampelekea fomu yako anaichana na kuitupa dirishani, akitoka pale anaondoka na bodyguard gani? Wale wanaofanya kila aina ya jeuri na fidhuli kwenye vituo vya uchaguzi na kadhalika, wakitoka pale baada ya hiyo jeuri na fidhuli na jeuri na ushenzi wanaofanya, akienda nyumbani anaenda na bodyguard gani? Akitoka hapo akitaka kwenda kununua maziwa anaenda kununua kwa nani? Akitaka kwenda labda kazini kwake na nini, most of them they are just ordinary folks, hawana hata kitu, wanapanda usafiri wa kina nani? It is because we don't understand ourselves and it is because we are not determined.
Tanzania watu wangekuwa wanafahamu kwamba hawa watu they are not as powerful as they think. Hawa watu sio kwamba wana nguvu kiasi hicho, ni kwa sababu tumejifungia kwenye box. Kama mimi naenda kugombea ubunge, anachukua mtu deed, mkurugenzi dead, see whatever they call deed dead, anachukua ile fomu yangu anaitupa dirishani. Nikihoja anasema ita polisi, ita OCD. Nyumbani akienda naenda na bodyguard gani? Naweza nikaondoka pale peacefully, nimekunja mikono kama padri au kama baba mtakatifu, nikarudi zangu nyumbani. But afterwards yeye ana usalama gani? Mfano kama nikiamua asiwe nao, au polisi wanaopiga na kutesa na kuua watu kwa jeuri, au wakuu mwenyekiti wa vijiji au si nini waliomuua yule mzee kwa sababu kashindwa kumpeleka mtoto shule. Hebu niambie, mtu kama huyu ana bodyguard gani? Wanakijiji wakiamua kumfuata wakamchapa bakora tena sana mpaka ikawa anajua kwamba hiki nilichokifanya, I don't even know how to explain it. Kama watu wakiamua kupunish evil, kwa sababu hakuna evil, hakuna maovu ambayo yanatakiwa yavumiliwe. Kama ndivyo basi, hati waovu watu raia watu wa kawaida, niseme hata ni wa kawaida, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi. Kama raia wakifanya uovu wanaadhibiwa, lakini watawala au wale ambao wanatakiwa wasimamie justice, wao wanaweza kuwa juu ya sheria na kufanya uovu wanaotaka. Watuonyeshe wao mifano. Akienda mtu benki, jambazi akivunja, akiiba, wamwache, wamsamehe. Kama wanataka wao wakifanya uovu tuwasamehe, basi muiba kuku naye asamehewe, tusione mtu jela. Kwa nini wanafikiri kwamba watu raia, niseme watu wa kawaida, raia wakifanya maovu hatusemi tumwachie Mungu? Kwa nini wanadhani kuwa wakifanya maovu tuseme wamwachie Mungu, tumwachie Mungu? Kwa sababu of course hawa hawa ambao wanatakiwa kusimamia sheria ndio ambao wanavunja sheria. Hao hao ambao wanatakiwa kuzuia wahalifu ndio ambao ni wahalifu. Alafu sisi tukireact tunaitwa wahalifu. It is because we don't know our place. It is because we don't know our place. If we do, ni kwa sababu hatujui nafasi yetu, na kama tukijua hawa watu hawana nguvu kama unavyofikiri. Kama nilivyosema, ukiwa nyikani ukifikiria kwamba oh, huyu simba ndio mwenye nguvu, huyu tembo ndio mwenye nguvu, unaweza ukawa unajidanganya, lakini I bet you hata kama una tembo ng'ombe wako ambao wanavamiwa kila siku na simba au tembo wanakuja kula mazao yako, ukaweka speaker. I'm just saying this, that's my invention. Hata hamna kitu kama hicho dunia hii, lakini I'm telling you the truth. Ukaweka speaker, ukarekodi sauti ya nyuki, ukaweka pale, hakuna tembo atakayekanyaga hiyo sehemu. I can tell you that for free. Lakini sisi tunadhani wao watu wana nguvu, kama vile ambavyo tumekuwa na wrong thinking kuhusiana na wanyama, the same na wanadamu. Unaowadhania wana nguvu kiasi hicho, they don't. Ni kwa sababu hujajua jinsi gani ya kuwakabili. Hata siku moja hao wanaotukandamiza wanatumia watu ambao wako amongst us. Hata wazungu walivyotawala kule Kongo na kwingineko walitumia wakongole wengine kukata wengine mikono. Hata hii ujinga wa kuvuruga chaguzi na kuiba kura wanatumia watu ambao they live amongst us. Tungewakatalia kwa njia yoyote ile, with every measure we can, hilo zoezi la kuiba kura lisingewezekana, kwa sababu kama mtu akiwa dead, dead, si dead, dead, akijua kwamba akifacilitate wizi wa kura maisha yake hata kwa salama yeye pamoja na familia yake, itabidi ahamie labda sayari nyingine. Nobody hata tokea kuja yule kule Majaliwa na Salmia wakaibe kura, they can't, kwa sababu huku chini tumewazuia. But anyway, naomba nisiongee mengi, lakini we need to be careful, kwa sababu tunapoongea sana mambo ambayo hatuna taarifa nayo ya kutosha, ninarudia kule kwa mwanzo, tunaweza tukagombanisha watu wazuri sana, watu ambao tusingekuwa hata na sababu wawe na ugomvi, na as a result tukajikwamisha kwenye zoezi ambalo wote pamoja tupo embarked in it, kuleta nchi ya heshima, utawala wa sheria na haki.
We need to be very careful. Again, narudia tena na bila kuwa na tashwishi yoyote. Sauti ya Tanzania, we need to know our place. We are just discussion forum. Nothing more, nothing less.
Shukrani sana kaka TL. Kama kawaida yetu tunasema mchango yoyote tunaipokea, tunaikubali kama ada yetu, na tunafurahi sana kwa michango yako na kutukumbusha kwamba hii ni platform tu na wale wengine ni ile ni taasisi. Kwa hiyo tunalo la kujifunza, tunalo la kuendelea kukaa chini kutafakari ili kuweza kujenga zaidi na zaidi. Basi tunaendelea.